NBC kupitia kampeni hii ya Wekeza NBC Shambani, misimu miwili iliyopita mlifanikiwa kuwafikia zaidi ya wakulima 50,000 na kuweza kutoa zana za kilimo kwa wakulima zaidi ya 250 walioshiriki na kushinda zana mbalimbali kama mashine za kupulizia mikorosho, baiskeli, Toyota, Toyo pikipiki na matrekta. Jambo hili ni jema sana na ni la kupongezwa, linaashiria kwamba NBC iko pamoja nasi katika kuinua wakulima wetu. Lakini niendelee kuwaomba kutokana na baadhi ya mazao sasa kuanza kufanya vizuri, ikiwepo ufuta, mbaazi, choroko na karanga, ambayo nayo mengine yameingia kwenye mfumo rasmi wa stakabadhi ghalani. Basi muone sasa uwezekano pia wa kuwapatia elimu wakulima wanaolima mazao hayo badala tu ya kubaki kwenye wakulima wa korosho. Ndugu zangu, mwisho ni wasihi wakulima, vyama vikuu vya msingi kuendelea kuchangamkia fursa kupitia kampeni ya Wekeza na NBC Shambani kwa kufungua akaunti ili sifa na faida nzuri kwa wakulima wetu zitakapokuwa zimechambuliwa wawe ni washindi wa kujipatia zawadi mbalimbali.
Na sasa tuko kwenye msimu wa tatu wa kampeni ya korosho hapa Mtwara, kwa maana kwamba tumekuja na vichagizo mbalimbali kwa wakulima ili kuwatia motisha wanapofanya kazi yao ya ukulima waweze kupata faida, unaweza kupata na vitu vingine ambavyo vitawawezesha wao kuwa bora zaidi. Tumekuja na kampeni hii, tutakuwa tunatoa zawadi mbalimbali kwa wakulima ambao watakuwa wanaweza kupitisha mauzo yao katika benki NBC. Kuna zawadi za matrekta kama mnavyoona ndugu watazamaji, lakini kuna zawadi za pikipiki, kuna zawadi za mizani ambazo ni za kidijitali, lakini pia kuna zawadi za kompyuta, sababu saizi kompyuta imekuwa ni kitendea kazi, kwa maana ya kwamba hizi AMCOS zinatakiwa ziwe na system ambayo inawasupport katika wanapofanya kazi zao. Kwa hiyo kompyuta ni kitu muhimu, na tumeona safari tuwaletee kompyuta, lakini kuna zawadi za smartphone, kuna zawadi za TV. Haya yote ni kujaribu kuwatia motisha wakulima wetu wanapofanya kilimo, basi wajue kilimo chao kitakuwa kina tija, na vile vile hivi vifaa tunavyoviweka hapa ni kwa ajili ya tunavyovileta kama zawadi vitazidi kuongezea tija wakulima wetu. Kwa haraka haraka, gharama ambayo tumekwisha kutumia kwenye kampeni hizi toka tumeanza miaka miwili iliyopita na hii ni ya tatu, kwa kila mwaka sio chini ya milioni 200. Mwaka juzi tulikuwa na milioni 200, mwaka jana tumekuwa na milioni 200, na mwaka huu sio chini ya milioni 200 ambazo tumeziingiza kwenye kampeni ya korosho. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa kidogo kuweza kuwapa push. Najua kila mtu atataka apate, lakini hii itaweza kutia moyo kidogo watu kuweza kujivunia zao lao la korosho. Ufanisi yes, ukiangalia tunatoa vitu ambavyo vinaendana na wakulima wenyewe wa korosho. Tunatoa matrekta yanaongeza ufanisi, tunatoa pikipiki zinaongeza ufanisi wa mawasiliano, tunatoa kompyuta. Sasa hizi watu wanaingia kwenye mitandao ya kompyuta, kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kuwasiliana na mlaji, si kuwasiliana na bodi ya korosho kirahisi sana wakiwa na kompyuta. Lakini vile vile tumetoa pampu za kupulizia dawa kwenye mikorosho. Hii inasaidia sana kupunguza wadudu na kuwa na mazao bora. Na nimeambiwa this time korosho ni nyingi.
Majina naitwa ndugu Peter John Jamali, ni mkulima natokea wilaya ya Masasi. Mimi kama mkulima kwenye hii kampeni ya NBC Shambani imeninufaisha kwa kiasi kikubwa, na si mimi tu, hata kwa wakulima wengi, kwa sababu Kitu cha kwanza unapata hela yako kwa wakati, lakini pili inatoa, yani ina motivate sisi wakulima, inatusaidia. Kwa mfano wanachezesha draw kwenye kipindi cha malipo, watu wanajishindia pikipiki. Mimi mwenyewe jirani wangu ameshinda pikipiki, lakini pia nina kaka yangu amejishindia baskeli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakulima wengi wanahamasika waingie kwenye hii benki na kufanya naye kazi.
Wakulima wengi waliowekeza kwenye NBC Shambani, wengi nimeshuhudia mimi mwenyewe binafsi yangu, wanapata mabaiskeli, wanapata blower zile za kupulizia mikorosho, wanapata nguo kwa mfano, wengine mabegi, vifaa vya shule vya wanafunzi. Sasa kwa hali hii inaleta hamasa kwa mkulima mmoja mmoja kuweza kuona kwamba kuna umuhimu wa kujiunga na NBC Shambani. Mimi mwenyewe binafsi yangu wakulima wengi tu nimewashawishi kwenda kujiunga NBC Shambani. Hata kabla yake mimi sikuwa mteja wa NBC, lakini baada ya kuanza kampeni hii nami pia ni mmoja wa wanachama wa NBC Shambani. Kwa hiyo ninachopenda kushauri walau kwa siku za baadaye, inapotokea kipindi cha wakulima kutaka kupata mkopo, mikopo ya kilimo, hasa wakati wa palizi za mikorosho. Palizi za mikorosho ndizo zinazowasumbua wakulima wengi sana. Kwa hiyo tungeomba kwamba fedha taslimu ziwe zinapatikana, kwa maana tunaposema korosho sio pembejeo tu ambayo ni madawa, lakini asilimia kubwa inatakiwa mtu awekeze katika kupata fedha za kulimia mikorosho, kwa sababu mkorosho unalimiwa, unafagiliwa, yani kufagilia nyasi, lakini pia hata wakati wa kuokota unahitaji vibarua, kusomba, kupeleka maghalani unahitaji fedha kwa ajili ya kukodisha maguta au pikipiki. Kwa hiyo fedha ni chanzo kimojawapo kikubwa sana cha kuweza kumnufaisha mkulima, pamoja na kwamba pembejeo zinapatikana bure kwa msaada wa serikali, lakini fedha taslimu zinatakiwa pia kwa mkulima, ni kitu muhimu sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.